Katika mazungumzo hayo, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amewatoa hofu wananchi wa Zanzibar kuwa hawatakatiwa umeme baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanza kulipa deni linalodaiwa na TANESCO. Amesema SMZ imelipa kiasi cha shilingi bilioni 10 na itaendelea kulipa deni hilo mpaka litakapomalizika.
Wa Unguja na Pemba, msiwe na wasiwasi yoyote. TANESCO wamepewa agizo kwamba Zanzibar isiguswe, Zanzibar haitakatiwa umeme kwa sababu Zanzibar imekubali kulipa madeni yake ya umeme. Tumefanya mazungumzo, tumeshaelewana, wameanza kulipa, kwa hiyo Zanzibar hamtakatiwa umeme.
Aidha, Profesa Muhongo ametoa wito kwa wadaiwa sugu wote wa TANESCO kulipa madeni yao katika kipindi cha siku 5 zilizobaki, kwa kuwa wasipolipa watakatiwa huduma hiyo.
Hiyo wafanyaji biashara mnakaribishwa, endeleeni kuwekeza Zanzibar, umeme wa uhakika upo wa Zanzibar.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.